Nikuwe woman leader ni kwetu zamani tulipitia mashida. Tulipitia mashida nayo kutokana nao mashida ya wamama, ndio maana niliona nchi yetu ilienda nyuma sana kwa sababu wa mambo ya zamani. Kama zamani, kama mimi sikusoma. Mimi sikusoma kwa sababu tulikuwa tunatahirishwa, hatuendi kusoma. Sasa hiyo kitu nilikuja kugundua, niliwa na uchungu sana kwa moyoni mwangu. Nilikuwa tu nakaa tu nikisema saa kama mimi mwenye hajasoma, mwenye hajui chochote nitaelekea wapi? Na hiyo ndio ilinifanya na tulioleka tukiwa wadogo, tukiwa watoto wadogo kabisa. So hiyo kitu ndio venye nilioleka, kufika kwangu, nikaanza kuongelesha wasichana. Kaambia wasichana, muwe na bidii kusoma. Msikubali mutahirishwe na msikubali muoleke mkiwa wadogo. Sasa ni venye nilijipata kujitrain hii kazi ndio nipate maisha mzuri. Nilienda shule mahali watoto wangu wanasoma. Nikawekwa nikuwe kamati kwa hiyo shule. Toka na hiyo shule nikapata wageni, wageni wazungu walikuja kututembelea. Kufika hapa akaniangalia tu hivi, nikasimama kama kamati ya shule. Sasa venye nilisimama hivi hao wageni wakanitambua. Wakaniambia, "Mama, wewe uko na maono. Uko na maono." Nikaambia, "Hapana. Mimi sijui chochote, hata sijasoma." Wakaniambia, "Hapana, tutakueleza na tutakuonyesha njia jinsi upate maisha mzuri." Sasa watu wakanipeleka, wakaniita mahali pa kufanyia kazi. Wakaniuliza swali, "Unaweza kazi ya kulima?" Nikaambia, "Yes, nitaweza, lakini si sana, lakini nitaweza, mkinionyesha nitaweza." Wakanionyesha. Nikafanya hiyo kazi ya kulima, nikaanza kupanda mboga, nikaanza kuweka miti kwa nursery, na hiyo miti, hiyo mbegu ninaenda kwa misitu kaa hii, ninarokota, juu kwetu iko hiyo miti ya kienyeji. Ikamea vizuri, so after mwezi moja, hao watu wakarudi, wakaniambia, "Yes, unajua hii kazi na sijaifanya na sijasoma." Nikajua maana ya ukulima na maana ya misitu. Sasa mi nikiwa mama, nikihimiza wenzangu wa kikundi, niko na vikundi mbili. Vikundi mbili, ingine inaitwa Emayian Tree Nursery, ingine anaitwa Nashipai Tree Nursery. So, kutokana na WWANC na WEA, mabadiliko yenye nimeona, maisha imebadilika. Saa hii hatuteseki, watoto wetu hawakosi karo ya shule. Sasa wamama wamepata pesa na pia tunafuga kuku tukiwa wamama. Kitu yenye nimependa kwa hii masomo ya leo, kitu yenye nimeongeza pia ni mambo ya biashara. Kwetu hatuna biashara. Na pia nimepata kujua hiyo, nitaenda kuhimiza wenzangu, tupanue hii kazi yetu, ikuwe kubwa, tuanze hata soko. Sasa naona kwa miaka 4 yenye tukielekea, tukifanya hii kazi yetu, naona mabadiliko kutoka nchi yetu. Kwa sababu hata ntaona kila kitu ikibadilika, climate change itabadilika, tutakuwa watu ya afya, tutakuwa watu wa, hata nchi yetu itakuwa imejengwa vizuri, nchi yetu itakuwa inatamanika. Kitu yenye nitaona itafanya kazi ikuwe rahisi kwa community yetu, mi nikiwa kiongozi, nikienda kuleta wamama pamoja, na tuweke maneno zetu ikuwe wazi, na tusikilizane kabisa na tuheshimiane. Mi nitakuwa mfano, nifanye, wanione ndio wapate njia.